Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Marco Rubio na mwenzake wa Urusi wanatarajiwa kukutana leo nchini Malaysia kwa mazungumzo ambayo huenda yakawa magumu, huku mvutano kati ya nchi mbili ukiongezeka kutokana na mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine na maswali kuhusu iwapo kiongozi wa Urusi yuko makini kuhusu makubaliano ya amani. Wakio Mbogo na taarifa ya kina.
Rubio na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov wanatarajiwa kukutana Kuala Lumpur, ambako wote wanahudhuria mkutano wa kanda wa Jumuiya ya Mataifa ya Kusini Mashariki mwa Asia, mkutano wa kila mwaka unaowaleta pamoja wanachama 10 wa ASEAN na washirika wao wakuu wa kidiplomasia wakiwemo Urusi, China, Japan, Korea Kusini, Ulaya na Marekani. Mkutano huo unafanyika muda mfupi baada ya Marekani kuanza tena kusafirisha silaha za kujihami kwa Ukraine kufuatia kusitishwa kwa muda, jambo lililodaiwa kuwa ni kwa ajili ya Wizara ya Ulinzi kupitia upya akiba ya silaha nchini humo, hali iliyoshangiliwa Moscow. Kuendelea kwa usafirishaji huo kunakuja wakati ambapo Urusi inazidisha mashambulizi ya anga dhidi ya Ukraine na wakati Rais Donald Trump akionekana kufadhaika zaidi na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Urusi imeshambulia tena mji mkuu wa Ukraine kwa mashambulizi makubwa ya makombora na droni usiku wa kuamkia Alhamisi na kuua angalau watu wawili na kusababisha moto katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo, siku moja tu baada ya shambulio kubwa zaidi la anga tangu vita hivyo vya miaka 3 kuanza. Karina Wolf, mmoja wa waathiriwa, akiwa ameketi kwenye barabara na mifuko na kisanduku cha safari, anasimulia hali yake.
Hili ni tukio la kigaidi linatokea kila siku wakati watu wamelala na wakiwa katika nyumba zao vitandani mwao. Kwa uzoefu wangu binafsi, sikuwahi kwenda kwenye hifadhi ya usalama. Nilifikiri nina bahati kama watu wengine wanavyofikiri. Unajua, shambulio la moja kwa moja kwenye jengo la makazi ni sawa na mtu kuweka bunduki kichwani mwako na kufyatua risasi.
Rais Volodymyr Zelensky leo ametoa wito kwa washirika kuharakisha kuwekea Urusi vikwazo vipya, akisema vikwazo lazima viwekwe haraka na shinikizo dhidi ya Urusi liwe kubwa vya kutosha hadi waone madhara halisi ya ugaidi wao. Alisema hili kupitia mitandao ya kijamii, akibainisha kuwa Urusi ilikuwa imevurumisha makombora 18 na droni 400 za mashambulizi. Italia ni mwenyeji wa mkutano wa nne wa kila mwaka unaohusu ujenzi upya wa Ukraine, hata wakati Urusi ikizidisha vita vyake. Viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara wamealikwa mjini Roma ili kukuza ushirikiano kati ya sekta ya umma na binafsi katika nyanja kama ulinzi, madini, nishati na miradi mingine, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu kujitolea kwa Marekani kulinda Kiev.
Ni taarifa yake Wakio Mbogo. Rais wa Marekani amewakaribisha ikulu ya White House kwa mazungumzo viongozi wakuu wa nchi tano za Afrika Magharibi: Liberia, Senegal, Gabon, Mauritania na Guinea Bissau. Kwenye kikao hicho masuala kadha yamegusiwa ikiwemo ushirikiano wa maendeleo ya kiuchumi, usalama, miundombinu na demokrasia. Mkutano huo pia umekuja katika wakati ambapo Rais Trump amefuta msaada kwa mataifa mengi ya Afrika, hatua ambayo imeanza kusababisha athari kwenye bara hilo. Bakari Ubena anaarifu zaidi juu ya mkutano huo.
Kwa mujibu wa ikulu ya White House, mazungumzo hayo kati ya rais wa Marekani Donald Trump na marais hao kutoka nchi tano za Afrika Magharibi na zenye utajiri wa madini yalilenga kwanza kukabiliana na ushawishi wa Urusi na China barani Afrika, lakini pia kujadiliana kuhusu masuala ya usalama, biashara na uwekezaji. Kabla ya kuanza kwa mazungumzo hayo, Trump aliashiria dhumuni la mialiko hiyo, akiwaeleza waandishi wa habari kuwa amewapokea marais kutoka nchi zenye ardhi yenye thamani, madini, mafuta na watu wema, huku akiongeza kuwa kuna fursa kubwa za kiuchumi barani Afrika na kwamba analenga kuzidisha ushiriki wa Marekani katika bara hilo.
My administration is committed to
Serikali yangu imedhamiria kuimarisha urafiki na Afrika kupitia juhudi za maendeleo ya kiuchumi zinazoinufaisha Marekani na washirika wetu, na tunaipa mgongo enzi ya misaada na sasa tunahamia kwenye biashara. Tulikuwa tukitoa misaada, lakini biashara inaonyesha ndio msingi ulioniwezesha kutuliza mizozo mingi, mathalan kati ya India na Pakistan, Kosovo na Serbia. Niliwaambia kama mtaendelea kupigana, hatutafanya biashara na ninyi, na inaonyesha tumekuwa na mafanikio makubwa kupitia njia hiyo.
Walipopewa nafasi ya kuzungumza, viongozi hao wa Afrika ikiwa ni pamoja na rais wa Mauritania Mohamed Ould Sheikh El Ghazouani, Bassirou Diomaye Faye wa Senegal, rais wa Gabon Brice Clotaire Oligui Nguema, Umaro Sissoco Embalo wa Guinea Bissau walimwagia sifa Rais Donald Trump, huku kila mmoja akinadi kuwa nchi yake inazo rasilimali adimu. Hata hivyo, rais wa Liberia Joseph Boakai alisisitiza kuwa nchi yake ingependa kushirikiana pia na Marekani hasa katika masuala ya amani na usalama.
Mr. President, I believe.
Ndugu Rais, ninaamini kwamba inafaa tuendelee kuwaunga mkono wa Marekani katika nguvu yao ya kuweza kuleta amani duniani. Marekani ndio kigingi na nchi ambayo sote tunaitazama kwa mfano, na ningependa kukutia moyo kwa sababu bila amani tusingeweza kuepuka vita hivi sasa. Tunasimama nanyi katika hilo.
And we stand with you on that.
Utawala wa Trump unaonekana kuachana na mfumo wa misaada ya kigeni unaotegemea hisani na kuanzisha ule wa ushirikiano na unaodhihirisha kwamba mataifa mengine yanayo uwezo wa kujisaidia yenyewe. Hata hivyo, utafiti uliochapishwa katika jarida la Lancet unaonyesha kuwa mabadiliko hayo ya Trump yatasababisha vifo zaidi ya milioni 14 duniani kote, wakiwemo watoto milioni 4.5 ifikapo mwaka 2030.
Kundi la Hamas limesema liko tayari kuachia mateka 10 kama sehemu ya mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, baada ya Israel kutoa kauli ya matumaini kuhusu uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha vita katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hapo mwanzo, afisa mwandamizi wa Israel alisema huenda mazungumzo hayo yakachelewa kwa wiki moja hadi mbili. Hawa Bihoga na taarifa zaidi katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Taarifa ya Hamas iliyotolewa baada ya siku 4 za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yaliyosimamiwa na Qatar, huku Marekani ikionyesha imani kuwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa siku 60 yatafikiwa kabla ya mwisho wa juma hili. Aidha, Israeli iliongeza kwamba bado kuna vikwazo katika mazungumzo hayo, ikiwemo suala la kuingia kwa misaada ndani ya Gaza, kuondoka kwa vikosi vya Israeli katika eneo hilo na kile walichokiita dhamana halisi ya amani ya kudumu. Awali, afisa mwandamizi wa Israeli akiwa katikati mwa ziara ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu huko Washington alisema iwapo pande zote mbili zitakubaliana na pendekezo la kusitisha mapigano kwa siku 60, Israeli itatumia muda huo kutoa pendekezo la kusitisha mapigano kabisa na Hamas kutakiwa kupokonywa silaha. Nikimnukuu afisa huyo ambaye hakutaka kutajwa jina lake, amesema ikiwa Hamas itakataa, tutaendelea na operesheni za kijeshi huko Gaza, mwisho wa kunukuu. Rais Donald Trump wa Marekani alikutana kwa mara ya pili na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kujadili hali ya Gaza, huku mjumbe wa rais wa Marekani Mashariki ya Kati akionyesha kuwa Israeli na Hamas walikuwa karibu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyopendekezwa na Marekani baada ya vita vya miezi 21. Hapo awali Trump alitabiri huenda makubaliano yangelifikiwa ndani ya juma hili, hali iliyozua tetesi kuhusu uwezekano wa kutangazwa kabla ya Netanyahu kurejea Israeli siku ya Alhamisi. Tukirejea ndani ya Israeli, jeshi limesema limedungua kombora lililovurumishwa na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Irani na kufuatiwa na mkururo wa mashambulizi ya Israeli katika maeneo ya Wahuthi. Kupitia mtandao wa X, Israeli imesema kombora hilo lilidunguliwa na kuharibiwa baada ya ving'ora vya tahadhari kulia mapema leo alfajiri kwenye maeneo kadhaa nchini humo. Msemaji wa kijeshi wa Houthi Yahya Saree amekiri Houthi kuhusika na mashambulizi hayo na kusema kwamba yalikuwa yenye mafanikio makubwa.
Jeshi la wanamgambo linathibitisha kuwa kwa msaada wa Mungu litaendelea kuimarisha uwezo wake na kuongeza mchango wake katika vita hivi kwa ajili ya kuwaunga mkono wa Palestina wanaodhulumiwa. Pia linathibitisha kuwa litaendelea kutanua operesheni zake kwa mashambulizi ya makombora dhidi ya malengo ya kijeshi na ya kimkakati huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu.
Hali ya mambo ndani ya Gaza nayo imeendelea kuongeza wasiwasi kwa jumuiya ya kimataifa kufuatia shirika la ulinzi wa raia la Gaza leo kutangaza vifo vya watu 23 wakiwemo watoto wanne waliouawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli usiku wa kuamkia leo.